Amekuwa akimtumia nabii wake Rabi Eliakio kufungua maelfu ya watu katika ukumbi wa Huduma ya Ukombozi uliopo Maji ya Chai Sabato.
Mungu anaenda kukufanya kuwa mwingine hivi ninavyoongea, na familia yako imeharibiwa sana. Mungu anakwenda kuitengeneza sasa hivi. Yaani ninavyoongea hivi naona malaika wako kazini. Leo ni tarehe ngapi?
27.
27. Hutoishiwa damu tena. Umeelewa? Leo imeisha. Wamekwambiaje madaktari?
Kuwa siwezi kupata mtoto.
Huwezi kupata mtoto.
Ndiyo.
Umekaa muda gani?
Miaka 8.
Miaka 8.
Yes.
Hujapata mtoto. Pole. Ulipoingia kwenye familia ambayo uliingia, naona nguo iliyobebwa ikaenda kutengenezwa katika mazingira.
Yes.
Ilipotengenezwa katika mazingira, ile nguo ikachomwa ikiwa juu, moto ukaanza kuwaka ndani ya tumbo lako.
Ndiyo.
Unasikia? Kuna wakati tumbo lako lilikuwa linawaka moto.
Ndiyo.
Umenielewa? Kwa ikatengenezwa hali fulani ya kuzuia watoto, na mtoto wako wa kwanza ni wa kiume. Shika hii. Mtoto wako wa kwanza ni wa kiume, lakini amezuiliwa kwa mazingira hayo kwa sababu walielewa anayezaliwa ni nani.
Kiume. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini leo unaenda kukabidhiwa mtoto wa kiume, si kesho. Leo ninawatoa kule walikokuwa wamefichwa kwa jina la Yesu Kristo.